Ao, aye, aye, ao, ao.
Mjomba. Mjomba.
Ndiyo mjomba. Karibu.
Asante.
Karibu mjomba.
Asante.
Mjomba, unaonekana una ghadhabu sana.
Ndiyo mjomba. Mpenzi wangu sasa hivi hata simuelewi. Nikimpigia simu zangu hapokei. Hata nikikutana naye barabarani ananidharau na kunijibu jeuri. Kwa mjomba, mimi nimekuja hapa, naomba unisaidie umweke mpenzi wangu sawa.
Ah, mjomba. Kwa hiyo shida nitakutimizia. Lakini kwa sasa ama kwa leo sitoweza kukufanyia hiyo kazi.
Mjomba, mimi naomba tu ungenisaidia hata kidogo, maana mjomba ni mama na mama yangu alinikabidhisha kwako. Kwa hiyo kama kuna uwezekano, yani nisaidie hata kidogo, umrekebishe mpenzi wangu, yani umweke sawa.
Mjomba, kiufupi mimi leo nipo kwenye siku zangu. Kwa hiyo siwezi nikakusaidia. Hivyo unaweza ukaja kesho nikakusaidia mjomba wangu.
Sawa mjomba, nashukuru kwa hilo. Ah, mimi naenda mjomba.
Haya, usijali mjomba wangu, wewe njoo kesho mapema.
Ah.
Aye, aye.
Habari dada.
Salama kakangu.
Una shida gani dadangu, mbona umekaa juani?
Ni maumivu ya tumbo tu ndio yanaonisumbua.
Alafu sio mara ya kwanza mimi na wewe kuonana, hii ni mara ya pili sasa.
Ni kweli kakaangu.
Una shida gani dadangu?
Itakuwa ni njaa, maana tangu jana sijapata kabisa chakula.
Aha, sawa. Sasa dada, kama njaa ndio inayokusumbua, twende nyumbani ukale. Ukishamaliza kula utaendelea na safari zako.
Nashukuru sana kakaangu, nashukuru kwa msaada wako.
Ah, inuka twende dadangu, ende ukale.
Asante sana.
Kula dadangu. Kula dadangu, jisikie kama uko nyumbani, sawa?
Nakula kaka.
Kula, usiogope, usiogope. Kula.
Ah, asante.
Kula dadangu, usiogope, jisikie kama upo nyumbani.
Asante kaka.
Au nimepika chakula kibichi dadangu?
Hapana.
Mbona kula kwa aibu sasa?
Hapana, mbona nakula?
Kama chakula kibichi niambie dada. Maana ulikuwa unalalamika njaa inauma, nikaamua ningie jikoni nikupikie.
Nashukuru sana kaka yangu, maana leo sikuwa hata na matumaini ya kupata sehemu ya kula. Kwa kweli Mungu atakulipa kwa hili ulilolifanya kaka.
Mungu atatulipa sisi sote, maana Mungu yu mwema kwa kila jambo. Na ametuleta duniani kwa ajili ya kusaidiana sisi binadamu.
Unomwamini leo anakuuliza kesho, mnalopanga leo ule unakimbiza upepo. Minadiliki kusema jamani, dunia ni kichefuchefu, meshindwa kuvumilia haya ya dunia yamezidi maumivu. Najiuliza ni nani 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 na kulaumiwa, oh.
Natosha.
Nani nani tamlaumu nani nani Ni damu na wote vigeugeu, sio ndugu hata jirani.
Inatosha dada yangu.
Kakaangu, kwa kweli nashukuru sana kwa hili ulilolitenda siku ya leo. Kiukweli sasa najihisi ni mwenye matumaini sana.
Sawa dada, maji ya kunywa hujanywa, lakini kunywa maji kidogo ma. Umeniambia unaelekea safari ndefu.
Asante sana kakaangu.
Aya, na mimi nashukuru pia.
Asante. Sasa hapa naweza kuelekea na kuendelea na safari yangu.
Sawa dada yangu, mimi nakutakia safari njema huko uendako. Mungu akubariki.
Sasa. Kakaangu, kwa heri.
Aya, safari njema.
Mjomba, kazi yako nimeshakutimizia.
Ndio. Sawa mjomba.
Hivyo mjomba, nimekuandalia dawa. Na dawa hiyo ukosee wewe tu masharti nitakayokupa.
Sawa.
Yaani masharti yako ukizingatia, basi shida yako yote imeteketea.
Nimekuelewa.
Mjomba, nadhani unaiona dawa ni hapa.
Ndio.
Hakikisha utazingatia masharti nitakayokupa.
Sawa.
Ukifanikiwa juu ya hilo, basi shida ile ya kuniambia mpenzi wako akusikiliza na kudharau itakuwa imeisha na atakutii mwenyewe.
Sawa.
Kamata hii dawa. Mjomba, hiyo dawa sharti la kwanza hakikisha hiyo dawa unamwekea kwenye kinywaji, iwe bia au soda, hata maji.
Sawa.
Sijajua hapo utachagua ni kipi cha kumwekea.
Tena ngoja niende sasa hivi, yani sina muda wa kupoteza mjomba.
Hakikisha anakunywa. Akinywa basi shida yako imeisha.
Basi mjomba, ngoja mimi niende niwahi kabisa, nifanye haraka.
Ndio hivyo mjomba wangu.
Sawa mjomba, baadaye.
Sawa.
Hae, hae, ao, ao, hae, hae,
Za asubuhi.
Salama vipi?
Safi, mzima.
Mzima. Asubuhi yote umefuata nini kwangu wewe?
Wewe utaniulizaje nimefuata nini wakati nimekuja kwa mpenzi wangu?
Sasa hata kwa mpenzi wangu ndo asubuhi yote kati muda wa kazi huu.
Nimekuja nina maongezi na wewe.
Sasa maongezi gani? Mimi sasa hivi nawahi kazini, muda maongezi sina mimi.
Yaani hata kwa dakika moja tu.
Hiyo dakika moja hiyo tunasubiria kwa kazini hiyo. Unaitaka wewe.
Basi hata sekunde mbili.
Sina basi kuwa muelewa wewe, sina muda wa kuongea na wewe.
Basi nimekuletea kinywaji hiki hapa.
Sina muda wa kunywa juisi.
Mimi nimenunua hii kwa ajili yako.
Sawa, umenunua kwa ajili yangu lakini sijisikii kunywa juisi.
Sawa, basi naomba upokee.
Siwezi kupokea.
Utakunywa hata baadaye.
Nenda kunywa chai barabarani huko.
Sawa, ndio, utakunywa hata baadaye.
Hamna, siwezi nikaipokea. Sasa nitaipokea nitaipeleka wapi? Nishakwambia siitumii.
Mimi nimenunua hii juisi kwa ajili yako.
Wewe ni mgumu kuelewa. Hapo ndo waga tutakosana mimi na wewe. Mimi niko busy nawe kazini.
hae, hae,
Odi.
Karibu.
Karibu. Asante.
Karibu bwana Kibudu.
Asante.
Karibu bwana, keti hapa.
Ah, halo, Miss Kai.
Karibu, wima hivyo.
Ah, Miss Kai kwa kweli. Naraka sana.
Ah, kwema lakini.
Ni kwema lakini sio kwema sana.
Naam.
Bwana Chitemo, nimekuja hapa kuna jambo nataka tuzungumze.
Sawa.
Bwana Chitemo, nadhani unajua mashamba yangu yamezunguka shamba lako.
Sawa.
Hivyo basi namaanisha shamba lako lipo katikati ya mashamba yangu, na uwezo ukaingia shambani kwako pasina kukanyaga mashamba yangu. Kwa hiyo kilichonifanya nije hapa, nahitaji uniuzie lile shamba lako ili mimi niunganishe yawe pamoja yote na mashamba yangu.
Bwana Kimbudu, nimekuelewa. Lakini mi kweli na mashamba zaidi ya 6 kwenye hiki kijiji. Lakini katika shamba langu nguzo ambalo nalitegemea ni shamba lile ambalo limepakana kwako. Kwa hiyo basi, kwa vovote hiyo itakuwa ni ngumu Bwana Kimbudu kukuuzia lile shamba wakati ndio shamba ambalo nalitegemea. Kwa hiyo hilo halitokuwa, haitowezekana.
Bwana Chitemo, ndio maana nimekuja hapa tuzungumze. Niko tayari kununua kwa bei yoyote ile utakayotaja. Niko tayari kukupatia mradi unipe lile shamba.
Bwana Kimbudu, yaani kwa bei yoyote au kwa gharama yoyote mimi sitoweza kukuuzia lile shamba, kwa sababu shamba hilo mimi ndo nalolitegemea, yaani kama ni nyumba ile ni nguzo.
Hivi nikuulize swali. Kimfano mimi nikisema kuanzia leo ukitaka kuingia shambani kwako usikanyage mashamba yangu, utaingiaje shambani kwako? Utapae?
Bwana Kimbudu, huo utakuwa ni utata na ukorofi, kwa sababu na taratibu za hiki kijiji kinafahamika kwamba kunakuwa na njia za uchochoro na kunakuwa na mipaka. Sasa unaposema nisiingie shambani kwangu kisa shamba lako, huo unakuwa ni wadui Bwana Kimbudu.
Ah. Unamaanisha kumbe hautaki, si ndio? Basi sawa. Sawa. Mimi naenda.
Ah, aisee. Sio kila kitu kile kwa mwali, vitu vingine vinakulwa kwa kungwi. Shana tu hapa.
Haikuwa rahisi, ila maamuzi niliyochukua ni magumu, ila kwangu mimi naona yananifaa. Tutusa siwezi kuwa naye tena. Tutusa kanifanyia vitu vya ajabu sana. Tutusa kanifanyia mambo mabaya sana Tutusa. Wewe simtaki tena Tutusa kwenye moyo wangu, nishamfuta. Sitaki tena kuwa naye kaka.
Mbona ni maamuzi magumu sana uliyoyachukua ndugu yangu. Tutusa anakupenda sana, tena sana.
Siri ya chumba haijuae kitanda.
Hae, hae, ao, ao, hae, hae, ao, ao. Mimi naamini Baba Mungu ameiumba dunia kwa mapana yake, tujitawale walimwengu. Riziki atatoa kwa mafungu, yani kila mja na muda wake, tusigombane walimwengu. Ila binadamu tumegeuza dunia